Wapenzi watazamaji wa chaneli yangu ya MC Kinyange, nipende kukukaribisha au kuwakaribisha katika chaneli yangu ambayo chaneli hii inahusu mambo ya sherehe za send off na sherehe za harusi na sherehe zingine kama vile komunio na vitu vingine. Leo ninakuja na mada inayosema zijue au zifahamu sifa za MC mzuri, au je, MC mzuri ni yupi? Kabla sijatoa sifa za MC mzuri, naomba nikualike na ukaribisha uweze kusubscribe channel yangu, uweze kushare, uweze kucomment ili uwe wa kwanza kupata matukio ambayo yanarushwa kwenye akaunti hii ya MC Kinyange. Basi twende moja kwa moja kwenye mada yetu inayosema MC mzuri ni yupi? MC mzuri ni yule kwanza ana uwezo wa kukutana na wahusika kabla ya siku ya tukio au kabla ya tukio. MC mzuri lazima awe na uwezo wa kukutana kwanza, moja, na kamati ya maandalizi; mbili, familia husika ya sherehe husika; tatu, wahusika wa sherehe, yaani maharusi au bibi harusi mtarajiwa ikiwa ni send off. Hiyo itakusaidia wewe MC kupata dondoo kuhusu kamati wanataka nini, familia wanataka nini, na maharusi wako wanataka nini, au yule bibi harusi mtarajiwa anataka nini. Itakusaidia kupanga miziki ya kupiga, itakusaidia kujua nature ya sherehe yako inatakiwa iongozweje, kwa sababu kuna familia zingine hawapendi miziki hii mingine ya kina Diamond, ya kina Zuchu. Kuna wengine wanapenda wapigie miziki mchanganyiko. Hivyo ukiwa kama MC lazima ufike mahali kabla ya tukio uwasiliane au ukutane, uongee nao na hao wahusika ili muweze kupanga namna ambavyo utaweza kuiongoza hiyo sherehe ili iweze kuwa nzuri na ifane kwa kweli. Lakini jambo la pili ambalo MC mzuri anapaswa kuwa nalo, lazima awahi ukumbini. MC lazima uwahi ukumbini. Itakusaidia sana ukiwahi ukumbini. Kwa nini? Kwa sababu unapowahi ukumbini, kwanza moja, unaangalia mandhari ya ukumbi wako, unaangalia ukumbi namna ulivyopangwa, unaangalia mazingira yalivyo, viti vya maharusi vipo, vya familia vipo, je, champagne zipo au keki zipo, kila kitu nakiangalia. Hiyo itakusaidia hata baadaye wakati wa matukio itakuwa rahisi sana kujua kitu fulani kipo sehemu fulani. Lakini sambamba na hilo itakusaidia sana ujue mahali watu iko wapi, ujue nani anahusika na sehemu gani, kujipanga vizuri, una stay comfortable, unaondoa stress zote kwa sababu umewahi, umeuzoea ukumbi mapema. Lakini sambamba na hilo, kwa habari ya muda, MC pia anapaswa kuwa wa mwisho kutoka ukumbini. Lazima ahakikishe maharusi wake au yule bibi harusi mtarajiwa wakati wa send off anapotoka, na yeye MC ndio anakuwa wa mwisho kutoka ukumbini. Asiwaache maharusi ukumbini akaondoka mapema. Kusherehesha, lazima MC uwe unajua kutunza na kujali muda. MC lazima awe anayejali muda, timekeeper. You have to understand how to keep time, to manage time and to keep time. Good MC should know how to keep time. Lazima ujue namna ya kumanage sherehe yako, kama ni ya masaa mawili, masaa matatu au masaa mawili na nusu, lazima ujue namna ya kumanage matukio yako ili muweze kumaliza kwa wakati. Hii inakusaidia sana wewe MC au wageni mwaliko au familia zote mbili kutoa boa, yani kutoa wafanya wageni mwaliko wakae muda mrefu ukumbini pasipokuwa na sababu. Itakusaidia sana. Lakini jambo la tatu ambalo MC anapaswa kuwa nalo au sifa ya MC mzuri ni kuvaa mavazi yanayoendana na ukumbi. Tunasema kwa Kiingereza to dress the part or to dress the ceremony. Unakuta ukumbi wetu umepambwa kwa rangi zifuatazo, labda blue, njano, nyekundu, nyeusi, nyeupe, pink rose, Au maroon na rangi zingine. Sasa MC ili uweze kuwa uvae ukumbi, itakupasa uchague rangi ambayo imo ukumbini. Kama unavaa nguo nyekundu au nguo nyeusi au nguo nyeupe, unavaa kulingana na namna ambavyo ukumbi umepambwa. Sambamba na hilo, unaweza kuvaa kulingana na mamets walivyovaa au maharusi wako walivyovaa. Hivyo ndio tunaposema to wear according to ceremony or to wear a part or to wear a ceremony. Unavaa kulingana na mazingira unayokwenda kusherehesha. Au sifa ya tano ya MC ni MC lazima uwe na ratiba. Ratiba ambayo inakuongoza toka mwanzo wa matukio mpaka mwisho wa matukio. MC mzuri ni yule anayetumia ratiba, ni MC mzuri ni yule anayefuata ratiba. Usipokuwa na ratiba, madhara yake ni nini? Madhara yake itafika mahali utapotea kwenye reli. Aidha utasahau matukio, aidha utaruka matukio. Utajikuta unaenda kwenye tukio ambalo haliendani na kile kitu ulichoanza nacho. Hivyo basi, ili uweze kuwa MC mzuri, jitahidi sana uwe na ratiba, ratiba iwepo. Kuwa na ratiba sina maana utembee nayo ukumbi mzima umeshika mkononi. Ratiba inaweza kuwa imewekwa kwenye meza. Wewe kazi yako, wakati unazungumza tukio, wakati tukio linaendelea, unakwenda kusoma tukio linalofuata, unakuja unalizungumza pasipo kusoma mahali popote pale. Hiyo itakusaidia, unaweza kuwa ni MC mzuri sana. Hivyo basi, MC mzuri lazima awe na mambo makuu matano hayo ambayo nimeyataja, kwamba lazima akutane na wahusika wenye sherehe ikiwa ni namba moja, lakini namba mbili lazima awahi ukumbini. Namba tatu lazima ajue namna ya kutunza muda wakati wa matukio ya ukumbini. Namba nne lazima uvae mavazi yanayoendana na ukumbi. Namba tano lazima uwe unajua namna ya kuitumia ratiba. Basi nipende kushukuru kwa leo, naomba niishie hapa kwa hayo mambo makuu matano. Tutaendelea na kipindi hiki sehemu ya pili ya sifa za MC. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.